Unajua ndugu mwandishi, wanaosambaratika kwa kweli tangu enzi hizo za Maalim Seif, wale walikuwa ni wababaishaji. Maalim Seif tu alikuwa ana stara kubwa mno ya kuweza kuwadhibiti na kuwa please na kuwafumba midomo wale, wakawa wanatahayuri na wanaogopa. Na cha msingi wengine wengi, kwa sababu unajua kama chama cha siasa, si kwamba wote tuliomo katika chama hichi ambacho katuachia Maalim Seif kama sote kwamba ni wanasiasa. Wengine ilikuwa ni waganga njaa, wengine hawajafika bei, wengine kila mmoja alikuwa ana mwelekeo wake. Sasa kuondoka Maalim Seif imekuwa lile chaka wanavyodhani wao kwamba kile kichaka alichokuwa amejifichia cha kumwogopa Maalim Seif sasa hakipo, kwa hivyo wanaanza kuja juu kusambaratika. Lakini cha msingi chama hakijayumbayumba wala hakuna msambaratiko wa aina yoyote mpaka hivi sasa. Kusema kwamba mkutano mkuu wa tarehe 29 Januari wala haukuwa na kasoro yoyote, ni mkutano mkuu uliokamilika na uliokuwa mzuri, wala haukuwa na dosari, isipokuwa wale baadhi ya wagombea ambao wamekuja juu hivi sasa, ilikuwa ule mkutano mkuu ndiyo kigezo chao cha kuanzia uharibifu. Hata kama wangepata hizo nafasi wazitakazo, wale walikuwa wana ajenda ya uharibifu ya kujaribu kukigawa chama kutokana na kwamba matumbo yao sasa yawawasha. Sasa mtu aliyekwishakusudia uharibifu hakosi sababu ya kusema. Mharibifu siku zote huwa hashindwi sababu. Utafuta tu sababu yote, atasema mkutano mkuu ulikuwa hivi, mkutano mkuu ulikuwa hivi, mkutano mkuu. Mkutano mkuu haukuwa na dosari yoyote. Aliyelaani akaanza kuudharau mkutano mkuu ule alikuwa na ajenda yake ya siri. Si kwamba mkutano mkuu ulikuwa na mabouncer, sijui ulikuwa na nini, sijui ulikuwa na nini. Alikuwa na ajenda yake ya siri ambayo sasa bahati nzuri si Wazanzibari wengi tunaielewa. Kwa hivyo hatupi shida mtu wa aina hiyo. Ninapomuelewa mimi kwanza namuelewa kwamba ni mtu muongo. Namuelewa ni mwanasiasa njaa. Tena Hamad Masoud kipindi kirefu marehemu Maalim Seif alikuwa wavumilia. Marehemu Maalim Seif katulea wengi si kwenye siasa. Maalim Seif kapata kunambia mie kwa mdomo wake mara moja tukiwa tupo Makangale pale. Sema mie nikija nikifa nyie nikiwachieni chama muda mfupi mnaweza mkakiua. Tulipomuuliza Maalim kwa nini, aseme kwa sababu nyie kijambo si kijambo mwafukuzana. Kijambo mwafukuzana. Mkifukuzana itakuwa mwamalizana, mtakuwa hawana chama wapungua. Lakini muacheni mtu muharibifu, mkishamsikia kama huyu ni mbaya, huyu ni muharibifu, mpandisheni chati. Na ndio maana marehemu Maalim Seif ilikuwa ile Hamad Masoud ampandisha chati ili kupata kumpima, kumuona yukoje. Lakini si kwa kuwa kwamba yule Hamad Masoud kwamba Maalim alikuwa ampandisha kwa kuwa ni mtu mzuri. Alikuwa ampandisha kutaka kumsoma yukoje ili na sie wengine tumuone. Sasa Hamad Masoud ni muongo wa kutisha katika siasa za nchi. Hamad Masoud ni mwanasiasa kitumbo, tena kitumbo njaa. Ni mwanasiasa kitumbo njaa tu. Hana jengine lolote siye kwenye chama. Nishafanya naye kazi ya uongozi miaka 25 iliyopita, ndani ya kuanzia wilaya ya Wete mpaka mkoa wa Kaskazini, ambao jimbo lake la Ole lilikuwa liko ndani ya wilaya yangu ya Wete. Mie ndio ilikuwa kesi zake zote za watu wake zote nazisimamia mie, namjua A to Z. Hana cha kunidanganya mie mtu kama Hamad Masoud, wala cha kusema, asipotoshe umma. Kachoka kama kanunulika na akae pembeni, ache wenziwe waendelee mbele. Hamad Masoud ni mbinafsi. Nasema Hamad Masoud ni mbinafsi. Baada ya kufa Maalim Seif, maiti haijazikwa, Hamad Masoud awakushanya wenziwe, jamani, njoni tupange nani ataanza kumrithi, atamrithi Maalim Seif. Akaambiwa, bwana we, tuna maiti kitandani. Tuna maiti kitandani, wewe wani hakutaka kurithi mamlaka. Hebu acha. Acha kwanza tuzike. Kwa nafasi ilivyomdungua, na zaidi kilichomdungua Hamad Masoud si uwenyekiti wa chama. Hamad Masoud kilichomdungua ni nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, ndiyo iliyomtoa akili tangu kipindi kile cha mchakato wa kumtafuta makamu wa kwanza wa rais.
Hamadi Masudi kamaliza waganga mpaka wa Nigeria. Kenda kawazika ng'ombe walioshonwa macho kwa kuwa aroga awania nafasi ya umakamu wa rais wa Zanzibar. Hamad Masoud haja yake ni king'ora. Kwa bahati mbaya, Wazanzibari wa sasa na Watanzania kwa jumla, wengi, asilimia kubwa, sisi ambao ni wanafunzi wake Maalim Seif tumeshiba mpaka kuondoka kwake Maalim Seif katushibisha siasa. Sasa watu wenye akili zao hata ukiwaambia na mie namuenzi Maalim Seif, na mie namuenzi Maalim Seif, lakini matendo yako hayaendi kama ni ya kumuenzi Maalim Seif, basi watu wanakuelewa, watakaa kimya wakutizame tu, lakini wanakuwa wanakuelewa. Maana haiwezekani kawa ukaendesha mambo ambayo ni ya mgawanyiko, ni ya ngawiko, halafu ukajigamba kama muendesho wa muenzi Maalim Seif. Huo ni uongo, wala hauna ulazima kuwa uitwe muongo. Yatosha tu kwa atakao kusikia kukuhisi kama huyu ni muongo. Wananchi wa Pemba na Zanzibar kwa jumla, Hamad Masoud tunamuelewa, wala asije akawadanganya wenzetu wa upande wa pili kwamba Pemba kaiteka, Pemba yote ni yake. Pemba hana hata kuwagombea jimbo hapati, achilia mbali kuwapata Wapemba wote, kugombea lile jimbo moja. Hamad Masoud hapa Pemba afaacho labda ni usheha. Usheha kwa kuwa masheha kazi zao ni kuwanyima wananchi haki zao, atake cheti asipewe, atake kitambulisho asipewe, ndio anayofaa Hamad Masoud. Si nafasi nyingine yote kwenye chama hichi. Chama hichi cha wananchi ambacho kinataka wananchi wasimamiwe na wapewe haki zao, kwa Hamad Masoud hana nafasi. Cha msingi, Hamad Masoud katika mezania ya kisiasa hivi sasa kishajimaliza, ni mfamaji, haachi kutapatapa. Hayo ilikuwa ndiyo maelezo yangu mie kwa leo. Hali ya kisiwa cha Pemba iko vizuri na ushahidi mutaupata kesho kwenye mapokezi ya viongozi wetu wa kitaifa hapo airport na hapo Gombani Kongwe kwenye mkusanyiko. Mtapata jawabu tosha nyewe wenyewe, kwa sababu katika mvutano huu mvutano zaidi ni mvutano kwenye vyombo vya habari, si uhalisia. Kwenye uhalisia huu mvutano hauko. Kwa mfano, tarehe 8 mimi nikiwa kama mtu wa haki za binadamu nilikwenda Kangagani kwenda kuangalia hicho kisemwacho kwamba ati watu wote wamegawika, wamemfuata ndugu yao Hamad Masoud. Hata nilipofika nilikutia hilo kundi linalomfuata lililoungama kumfuata Hamad Masoud na kushusha bendera ni watu 51. Pahali penye wanachama 1000 na ni watu 51 tu. Watu 51 hao baada ya kuwapiga maneno na tukawaeleza hatima na tukawapa mtiririko wa hali halisi ya kisiasa ilivyo na hali ya uongozi wa chama chetu, watu 30 wakasema sisi ilikuwa hatujui kinachoendelea, tumburu tu, hatukubali, twarudi chamani kwetu. Pale pale 30 tena wakarudi kujisajili kwenye mfumo wa ACT Kiganjani ambao Hamad Masoud alikuwa ajigamba ni wake. Kwa hivyo Hamad Masoud hapa hana sapoti, hana chochote, hana lolote, asijigambe bure. Mie ilikuwa namuomba tu abakishe hakiba ya maneno, asione kwamba hajibiwi akaona kwamba ndio watu wanaridhika na maneno yake. Hatumjibu kwa kuwa twamfanya mpumbavu, lakini kiuhalisia sisi tunacho cha kumjibu Hamad Masoud, na akae kimya. Kama kachoka kuendeleza harakati za kumwenzi Maalim Seif, njaa zimemzidi, kafika bei sasa anunulika, basi naendelee, hakuna matatizo. Si lengo la chama chetu sie kupunguza mtu wetu hata mmoja afikae hivi, hatutaki tumpunguze, lakini akishaamua kama vile haya nenda. Naomba Wazanzibari wenzangu, moja ya njia ya kumuenzi Maalim Seif kwanza ni mshikamano na umoja, kama vile mwenyewe alivyokuwa akihimiza mpaka dakika ya mwisho, umoja, umoja, umoja. Kwa hivyo njia ya kumuenzi Maalim Seif kwa kutimiza mwaka mmoja tangu kuondokana na sisi katika dunia, basi tumuenzi kwa kuwa na mshikamano na mmoja, umoja. La kwanza. Lakini la pili, kumuenzi kwa pili ni kwamba tusirudi nyuma kwa vishawishi vidogo vidogo.
Tuendelee na struggle mpaka tone la mwisho kama alivyoasisi na alivyotuachia sisi, tuendeleze. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mapambano ya kumwenzi Maalim Seif. Tuendelee kumwenzi, hakuna kurudi nyuma kwa vishawishi vingine vyovyote. Watu aina ya kina Hamad Masoud na wengine na wengine hawa uchwara uchwara hawa wamo wengi, watajitokeza mmoja mmoja, lakini tuhesabu kwamba muda wao umefika. Sasa hatuwezi tukaingilia kazi ya Mungu kuwa atakamfichua nafiki, si ati tumzuie. Mwache Mungu na kazi yake, awafichue wanafiki, aweke pembeni, atuache watu tulio safi wazuri, tuendelee mbele.